Linasema kila ambacho kinatakikana kitufanye tusimame na kumtegemea Mungu ni kwa sababu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ugonjwa wowote tulio nao unaponywa na Mungu. Ametupatia mfano wa mamake Simoni ambaye alikuwa mgonjwa. Alipopata ujumbe ya kwamba yeye ni mgonjwa, alikuja na akamponya. Wakristo ni wangapi hapa tuko na magonjwa mengi tu? Magonjwa mengine hayahitaji daktari, yanahitaji wewe mwenyewe. Sasa masengenyo utaenda kutibiwa na nani? Ati unaenda hospitali unaambia daktari, mdomo wangu huku kidogo kuna masengenyo, mkono wangu hapa kidogo kuna masengenyo, hapa kwa mgongo kidogo kuna masengenyo. Huwezi fanya namna hiyo. Haya ni mambo ambayo yanahitaji umwalike Kristo, mwambie nataka kutakatifuza midomo yangu isiwe naongea mambo yasiyo. Atakuja akushike mkono akuondoe katika masengenyo. Utaenda kutibiwa wapi? Hospitali gani kuchelewa kuja kwa misa? Kuna hospitali? Ati utaenda sasa niweke drip ya kufika kanisani mapema? Huwezi. Hiyo paka ukubali ya kwamba Kristu ninayemtumikia, Kristu ninayemtumaini, anataka nifike kwake mapema tuzungumze na yeye. Na haya yote yanahitaji umwalike Kristu. Na katika mtazamo huu wa kumwalika Kristu katika magonjwa yetu, kuna magonjwa ya kutowajibika katika familia. Baba yeye anataka kuja kusikia mtoto amefika form 4, akiwa class 1 hayuko, class 8 hayuko, form 1 hayuko, form 4 amefanya mtihani, huyo ni mtoto wangu. Tangu saa ngapi? Ulisikia wapi? Wewe unakuja dakika ya mwisho, si uanze saa hizi mapema. Uhakikishe ya kwamba wewe unatibu huu ugonjwa wa kutowajibika kama baba katika familia. Wengine tuko na magonjwa ya kutoingia katika mashirika ya kanisa. CMA hayuko, Mtakatifu Yusufu hayuko, wanaume wameishia hapa, kuna kwaya, kwaya hayuko. Ikiwa ni akina mama, shirika la Mtakatifu Ana hayuko, mama Mkatoliki hayuko, kwaya hayuko, kila mahali hayuko. Sasa huyu si ugonjwa huu unahitaji Kristo. Huwezi enda Makadara useme mimi niko na ugonjwa wa kutoingia mashirika. Mpaka umwalike Kristo na ukubali ya kwamba kama kweli yeye ndiye ana uwezo wa kila jambo, basi yeye ndiye anastahili kumtegemea. Na mwisho kabisa, katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, tunastahili tuongee lugha ya Mungu. Tunaambiwa Yesu Kristo akajitenga, akaenda mahali pa faragha kusali. Wakristo, kama sitakuwa mtu wa kusali, kama sitakuwa mtu wa kuongea na Mwenyezi Mungu kwa njia ya maombi, itakuwa kazi bure kwa chochote chenye ninafanya. Ndio sababu tunaambiwa katika hii lugha ya maombi ndio tunajiweka mbele ya Mwenyezi Mungu kumwambia asante, kumuomba toba kwa yale ambao makosa nimefanya, na kumuomba neema na baraka ninazohitaji. Leo hii tumesikia wamama wa Katoliki wa hapa katedrali wakitoa misa ya shukrani, lugha ya kuongea na Mungu katika misa, waombe neema hizo za baraka na baraka za Mwenyezi Mungu kwa kumtolea shukrani. Na ndio sote tunaalikwa katika huu mtazamo. Lakini swali ni je, wewe unamtegemea nani? Wengine wetu hapa tumetegemea wake zetu. Mahali popote huko, kama si mke wangu, kama si mke wangu, yeye ndiye anakupatia uhai. Kama si mume wangu, kama si my sweetheart, kama si my honey, kama si what. Hakuna siku nzima haongei chochote kuhusu Mungu. Kama si watoto wangu walioko Ulaya, nani aliwapeleka huko? Kwa hivyo mambo ya kutegemea wanadamu yataishia hapa hapa. Ndio tunaalikwa tugeuze mtazamo wetu na tukubali ya kwamba anayestahili kutegemewa ni Mungu peke yake.